Klabu ya Fountain Gate inayoshiriki Championship au zamani ligi daraja la kwanza leo imetambulisha rasmi jezi zake zitakazotumia katika msimu wa mwaka 2021 2022 katika michuano mbalimbali ikiwemo ligi daraja la kwanza, ikiwa ni mbio za kuwania kuingia au kutinga katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa miaka ijayo.
Kama mnavyofahamu ni kwamba hii sio mara ya kwanza Fountain Gate tunafanya Fountain Day. Mwaka jana tulifanya pale kwenye uwanja wetu wa Fountain Gate Arena tukitambulisha timu yetu, lakini mwaka huu ni special sana kwa sababu cha kwanza timu imehamia Gairo na ndio msimu wa kwanza ambao rasmi tunaanza kucheza Gairo. Kwa hiyo tuliona ni vyema tuje na siku maalum ambayo wakazi wa Gairo wataifahamu timu yao, ili tuanze kutengeneza uhusiano wa karibu kabisa na kuweza kuisupport timu yao. Lakini vile vile rasmi tunatambulisha jezi yetu ambayo ni ya msimu mwaka 21 22, na tayari na kama ambavyo mnaona wakazi wa Gairo wanapaswa kuanza kuitumia. Hii ni timu yao, lazima waifahamu. Ndio maana tumewaletea wananchi. Kwa hiyo hii siku maalum kwa ajili ya kuileta timu kwa wananchi wa Gairo, ili wajue kwamba hii ni timu yao na waweze kuisupport. Kwanza niseme sisi tumejitayarisha vizuri. Tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya kuja kushiriki ligi ambayo tunajua ina changamoto nyingi. Kama unafahamu timu 4 zimeshuka kutoka ligi kuu. Kwa zina uzoefu mkubwa kwenye mashindano haya, lakini vile vile kuna timu nyingine ambazo zilikuwepo tulikuwa nazo katika msimu uliopita, na kwa kuwa msimu uliopita tulikuwa kwenye makundi tofauti, kwa mara ya kwanza sasa tunakutana kwa pamoja timu zote, timu 16. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwamba tunakwenda kushiriki ligi ambayo ina ushindani mkubwa, na ndio maana tulitumia muda mrefu sana wa maandalizi. Inawezekana sisi ni timu ya kwanza kuingia kambini ukilinganisha na timu zingine. Na ligi inakwenda kuchezwa mechi 30, sio mechi za mchezo, mechi 30 home and away for the first time championship. Unacheza mechi 30 ili kujithibitishia nafasi ya kucheza ligi kuu katika msimu ujao. Kwa hiyo sisi tumejiandaa na tunaamini kwa maandalizi tuliyofanya, usajili tuliofanya na technical bench tulionayo na support ambayo wanaipata kutoka kwa viongozi, tunaenda kufanya vizuri na inshallah katika msimu unaofuata tunacheza ligi kuu ya Tanzania.
Fountain Gate inachojivunia kwanza ni timu ya nyumbani. Tunaposema timu ya nyumbani, waanzilishi wa Fountain Gate kwao ni huku Gairo, pamoja na zile shule za Fountain Gate, hawa kina Jafet Makau, hawa kina Wendo Jafet ni kwao hapo. Kwa hiyo lazima tujivunie timu yetu. Nilifurahi sana kwa sababu cha kwanza, kwa mara ya kwanza kwa Gairo kufanyika jambo kama hili, na pili kwa watu wenye asili yao kukumbuka kwao kuja kufanyia jambo kama hili. Kwa hiyo nilifurahi sana kwa jambo hili kufanyika.
Mheshimiwa, ahadi yako ni ipi pengine kwenye timu hii ya Fountain kwenye swala zima la support?
Support tunaisupport na ndio maana iko hapa. Tunaisupport na tunaahidi kwamba kuendelea kuisupport ili ifanikiwe kuingia ligi kuu. Waipe tu moyo, waishangilie, waipe support pale inapohitajika na vitu vidogo vidogo, na naamini kabisa kwa watu wa Gairo sio watu wa wale ambao wavivu wavivu, ni watu ambao hard work, wanalima sana, wanachimba madini sana, wanafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa uwezo walionao najua wataisupport vizuri tu. Na kusupport kutafuta wadhamini kwa ajili hizi timu ziweze kujiendesha, kwa sababu sasa hivi mpira umekuwa kama hakuna pesa, mpira hawezi kwenda, na timu kama timu yenyewe bila kutafutiwa wadhamini, ukiacha yenyewe kujitafutia, lakini wao TFF wamekaa pale ni kwa ajili vile vile ya kutafuta wadhamini. Wasiangalie tu Super League, waangalie na hizi hawa kama hawa, wasiangalie nini unaita Super League, waangalie kuanzia timu za daraja la kwanza, la pili na la tatu.
Kuna haja.
Watafute.